Mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Familia ya Edward Kipchumba, mhudumu wa afya anayedaiwa kutekwa nyara na maafisa wa usalama katika eneo la Kerio Valley zaidi ya wiki moja iliyopita, sasa wanaitaka serikali kueleza aliko jamaa wao, la sivyo waandae maandamano. Familia hiyo pia inasema kuwa cha kutonesha kidonda ni kwamba shemejie Kipchumba alitekwa nyara katika mazingira sawia wiki moja baadaye na sasa pia haijulikani aliko. Steve Keter na taarifa zaidi.
Mkewe Kipchumba, Tekla Yano, analia kwa uchungu huku akiwa amempakata mwanawe mchanga. Anashindwa kuzungumza na wanahabari huku uchungu wa kutoweka kwa mumewe na kakake ukimlemea.
Sina kitu ya kusema, sina kitu ya kusema kwa sababu niko na uchungu mara mbili. Niko na uchungu baada ya mzee kushikwa wiki moja, mnaye ndugu yangu akashikwa Jumapili. Sasa
Edward Kipchumba Terer aliyekuwa mhudumu wa mahabara katika kliniki moja katika eneo la Sambalat, Marakwet Mashariki, anadaiwa kutekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa usalama tarehe 2 Juni mwaka huu.
I was called on Monday, 2nd of June at 3 p.m. that my brother has been abducted and put in some armored vehicles in Sambalat in the clinic that he was working at called Hope Clinic. And we are told that he was taken with some other medics, and in that night they were able to release one of them.
Wiki moja baadaye, shemejie kwa jina Marco Lomuke pia alitekwa nyara kwa mtindo huo huo.
naye hajapatikana. Bro alikuwa abducted tena kwa Mikatut on Sunday. Sasa wote wote hawajulikani venye wako.
Familia wanasema kuwa wamemtafuta Kipchumba maeneo mbalimbali ikiwemo vituo vya afya bila mafanikio.
We have gone all the way to Kapenguria to see the mortuaries. We have gone to Sigor, we have gone to Iten, we have gone to Chesoi, we have gone to Kapsowar, we have gone to Moi Teaching and Referral Hospital.
Aidha, familia hiyo imeilaumu asasi za kiusalama katika eneo la Bonde la Ufa.
County commissioners, they say they are not aware of any operations. We have gone as far as to Nakuru, where there is the RCIO, DCIO. They are saying they do not know any report.
Kama kuna kosa ambalo alifanya, sheria za Kenya zinatueleza kuwa anastahili kupelekwa kotini isipite masaa 24, na kama ni jambo kubwa la uhaini kujaribu kumaliza serikali, pia tunastahili kuambiwa.
Eneo la Kerio Valley limekuwa likikumbwa na matatizo ya kiusalama kutokana na visa vya uhaini. Kisa cha hivi majuzi kikiwa ni mauaji ya padre wa Kikatoliki Alois Bett. Steve Keter, NTV Jioni.